Kukosa.
Wananchi wenzangu, ninawaomba nawaomba sana, wachungaji wamesema na sisi kama serikali tuseme, ili jambo lililotokea kwenye mtaa wetu ni fezea, ni mikosi, haijawahi kutokea. Tunasema kwamba huyu mama, jambo la kwanza, tatizo kama hili liliwahi kumtokea, lakini tunashukuru mjukuu ambaye alikuwepo aliweza kuokoa maisha ya huyu bibi. Leo hii tunapata tatizo hili kwa sababu huyu mama alikosa ulinzi, na angekuwa na ulinzi thabiti kabisa, haya yote asingetokea. Kwa niombe, nafahamu wazi kwamba kila familia ina matatizo, lakini hebu tushirikishe serikali zinazotuongoza ili tujue matatizo tunayatatuaje, tusifike huko tulikofika. Linatuumiza, linatushangaza, taifa zima linashangaa. Kwa niwaombe ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa mtaa naomba lisije likajirudia kwenye mtaa wangu.
Tamani Mungu tuombe rehema na toba, maana yamkini tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Hata kwa matukio haya yaliyotokea ambayo yamempata mama yetu, yamekuwa ni matukio ya kusikitisha. Hatutamani tena kwenye kijiji chetu, kwenye mtaa wetu, kwenye kanisa letu tuweze kusikia vitu kama hivi. Mungu, tunayafuta hayo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapomsindikiza mama yetu katika nyumba yake ya milele, Yehova, tunaomba atuachilie baraka ndani yetu sisi sote, atuachilie moyo wa kusamehe ndani yetu sisi sote.
Makanisa tutamke neno la kukemea. Sio jambo jema kwa matukio kama haya, ni aibu. Kama mtu unaona alikukwaza, alikufanyia nini, ulikuwa na imani naye tofauti, ni heri ukatafuta upatanishi, kwa sababu dhambi kama hii hata mbele za Mwenyezi Mungu ni ngumu kusamehewa. Wewe fikiri unamfanya hivi mtoto wa mwenzako, yaani yale unayoyatenda ndiyo utakayotendewa, lakini wafiche, ndio utakayotendewa. Na yawezekana hata waliofanya, yawezekana tunao hapa hapa. Tunaomba haya muyasikie. Naomba watoto, familia ya marehemu, tunaomba sana sana iweni na mshikamano. Mtoto wa kiume aliyetajwa ni nani? Ni wewe. Nashukuru uzuri mama amekuacha.
Sisi kama familia halijatufurahisha, halijatufurahisha, halijatupa afya, lakini kwa sababu limetendeka hatuna namna ya kuweza kulizungumzia. Lakini mimi kama mwanafamilia niseme tu, tunaliachia vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa ni jeshi la polisi katika upelelezi wake, lakini sisi kama familia tunamwachia Mungu. Tunamwachia Mungu kwa sababu Mungu atalipa kwa kazi yao walioifanya kwa mama yetu. Na mimi niseme tu nawashukuru watu wote walioweza kuwepo kusaidia zoezi zima la kumwokoa mama yangu, na angalau tumempata katika sura ambayo tumeipata na tukaweza kumzika, tofauti kama tungemkuta ameteketea kabisa. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wa eneo langu, niwapongeze ndugu na jamaa waliokuwa wamesikia jambo hili na wakaweza kukimbia na kuja kumsaidia mama. Na nipongeze jeshi la polisi, niwapongeze watu wa fire ambao nao walisikia wito huo kuja kumtetea mama, kumsaidia mama katika janga lake la moto. Mimi nisiwe na mengi, lakini la mwisho niendelee kusisitiza kwamba jamii yetu itazame namna ya kupata usuluhishi ikiwa kunakuwa na matatizo. Matatizo hayaishi kwa kutumia nguvu ama mauaji kama
Ulitendeka, haikuwa bure na sio bure, na hili nasema kwamba nalishindwa kwa jina la Yesu. Haya mambo tunaongea inakuwa ni kama ni utani, lakini Mungu moja kwa moja ameshamuona aliyetenda mambo haya. Kifo hiki kimekuwa ni cha ajabu na cha kusikitisha na cha kutisha kwa sababu ya wajinga wachache ambao hawakututakia mema. Niombe wapendwa, mwenyekiti wetu wa mtaa, Mungu akuongezee ujasiri.
Naam. Asante. Asante. Asante.
Nilipopata simu kutoka kwa mjumbe wako siku ile ile ametendeka, siku sita Mchungaji, nilikuwa nimepoza, lakini Mungu ameendelea kunipigania. Na nikasema pamoja na kuumwa kwangu, ndio sababu unaona natembea isivyo, lakini Mungu ameendelea kunipigania. Nimesema lazima nikaangalie kilichopo kinaendelea vipi. Siku tatu nimehudhuria huku, lakini nasema tu kwamba Mungu ndiye mwenye majibu. Sisi kama wanadamu hatuna majibu.
Kila kitu chini ya jua baba.
Labda tu niseme hivi, mama yetu Lesta, wewe kama mwanafamilia, niweze kumaliza moja kwa moja kila kitu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.